Alafu tukupatie milioni 1 zawadi kwa ajili yako. Anaitwa Fally Ipupa. Badilisha mfumo wa zako, anza kula safari na atapata milioni zaidi.
Kwenye makombe mnaombwa msiweke bia ya tofauti tofauti na Safari. Yaani pale inatakiwa itawale Safari kwenye makombe hayo. Makombe yatumie bia Safari kwa udhamini mkubwa kabisa wa bia hii hapa Safari Lager hapa kamili, kwa udhamini wa bia Safari. Hii ndio tu na vikombe vyetu hapa kwenye meza ya display.
Haina tabu kamanda.
Kwa wale ambao watabahatika kuondoka na vikombe ambao viko pale.
Na kusoma na kusoma.
Na kuna swali jingine ambalo nakwenda kulitupia hewani. Noti ya shilingi 1000 ile mpya sasa hivi ina pembe za kwake nne. Ukichukua mkasi ukaikata ile pembe moja, zinasalia pembe ngapi au zinaongezeka zinakuwa pembe ngapi? Za hamna, hujapatia. Hujapatia, sio milimita. Yaani milimita. Ule ujazo huwa sio milimita, au ipo milimita. Mpatie blaza. Ajibu kwanza yeye. Blaza mpatie huyu dada hela ile iliyoandikwa. Jamaa anasema mpaka nani? Pele Louis. Pele Louis. Okay. Swali langu umeelewa vizuri. Ndio bia zake. Mfungulie meza hii hapo karibu, zifungue.
Pembe moja zilizotabaki pembe tano, kwa sababu inaongezeka pembe muda wote katika safari moja, ila huongezeka pembe moja kwa sababu inaongezeka.
Hey!
Jamani, mchezo umekwisha. Gemu imekwisha, gemu imekwisha.
Asante.
Naona Safari wanaongoza wamesha.
Tuzetu. Ndio maana t-shirt hii unaiona hapa namba ni moja. Hey!
Ataambatana na mwakilishi wa chama cha darts mkoa wa Dodoma, Dr. Mwiru, lakini pia niombe mwakilishi chama cha darts Shinyanga, Bwana George mezani tafadhali.
Hata na mimi MC nataka niende kwa mzee Otto akanifundishe kucheza darts. Ili tuwe tunakimbizana.
Yaani walikata ghafla.
Tegeko, ni katibu wa chama cha darts mkoa wa Mwanza. Tumekuwa na mashindano ya darts kanda ya Ziwa yaliyoshirikisha mikoa mitano: mkoa wa Shinyanga, Kagera, Mara, Mwanza na marafiki zetu mkoa wa Dodoma. Mashindano yamefana, tulikuwa washiriki zaidi ya 100 na washindi wamepatikana kihalali, na kama unavyoona kila mshiriki amefurahi sana. Mkoa wa Mwanza tumetoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya malazi na huduma ya chakula. Tunapenda kuwashukuru kampuni ya bia Tanzania Breweries ambayo imetufadhili kwa asilimia 90 na kitu katika mchezo huu. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana wadhamini wengine Kirumba Resort kwa kutupa eneo la kufanyia mchezo bure. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo sisi tunapenda kushukuru sana wadau wa darts, wachezaji waliojumuika kutoka mikoa yote mitano niliyoitaja, na sisi viongozi wa Mwanza kwa pamoja tunasema tunashukuru sana.
Na pengine kiongozi, changamoto zipi ambazo mmekabiliana nazo katika swala zima la darts hususa ambapo leo tumefikia fainali?
Changamoto kwa kweli ni nyingi sana. Tuna changamoto moja ya tuna wachezaji kwa mfano Bukoba, Kagera, Mara na Shinyanga. Kuna wachezaji wazuri sana, lakini uwezo wa kujiendesha katika mchezo wa darts, ukizingatia kwamba mchezo wa darts sio mchezo unaotegemea viingilio. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao tumewaacha kule Kagera, kuna wachezaji tumewaacha Shinyanga, kuna wachezaji tumewaacha Mara. Ni wachezaji wazuri lakini wangependa washiriki. Hiyo changamoto ya kwanza ya namna ya kujiwezesha kuenda kushiriki mashindano ya nje ya mikoa yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, changamoto nyingine kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, bado mazoezi, tunafanya mazoezi ya kawaida sana. Mazoezi sio yale ambayo tunapokutana na timu za kimataifa kama Kenya na Uganda, performance ya wenzetu tunaiona iko juu. Kwa hiyo bado changamoto, mazoezi hayatoshi. Mimi nina wito kwanza kwa wachezaji, tufanye mazoezi. Lakini nina wito kwa akina mama, tujitokeze kwa wingi. Mchezo wetu wa darts uzuri sio mchezo wa kusukumana, sio mchezo wa kushikana, ni mchezo mnacheza huku mnaongea, ni mchezo mzuri. Lakini pia nina wito kwa wadau mbalimbali ikiwemo makampuni, watu binafsi na taasisi mbalimbali kuutumia mchezo wa darts kujitangaza katika biashara zao, huduma zao na shughuli mbalimbali wanazozifanya.
Naitwa Renato Pesha kutoka mkoa wa Kagera kama katibu wa mkoa wa Kagera Darts Association. Nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko mzuri tu wa ndugu zetu wa Mwanza kwa ajili ya kushirikiana nao katika michezo huu wa urafiki wa darts ambao niko hapa kwa sababu ya mazumuni hayo. Huu mapungufu ya kwanza tulionao katika mapungufu ni kwamba hatujali muda, maana tulitegemea mchezo huu uanze kutokana na ratiba iliyokuwa imeandaliwa, lakini tukaanza kwa sababu watu waliotoka Musoma, kutoka Shinyanga, kutoka sehemu nyingine walikuja katika mazingira yamechelewa, na sisi tukaa tumeanza mchezo wa kwanza wa single ambao muda ulikuwa umeshafika, umeshaenda. Lakini kulingana na ratiba hiyo tungeanza mapema mchezo huu kulingana na jinsi barua za mwaliko jinsi zilivyokuwa, tungemaliza mapema. Haya ni mapungufu ya kwanza ya ambayo ya mchezo uliokuwepo katika mwaliko huu.
Na nini kifanyike sasa kuelekea michezo mingine ili watu wajiandae kulingana na muda na mapungufu mengine?
Ni huu mchezo huu nawashukuru watu wa Mwanza. Mchezo mingine watu wanahofia kwa sababu ya gharama. Watu wa Mwanza wamekaa wametulia, wakaamua kuandaa mchezo huu, kualika watu, na mchezo huu kukusanyisha watu kama hawa tulivyokuwa zaidi ya 100, unahitaji uwe na uwezo wa kuwagharamia, angalau upunguze makali. Licha ya kwamba watu wametoka mbali, wamejigharamia katika usafiri, lakini na mambo mengine, maradhi, chakula. Lakini nashukuru watu wa Mwanza wamejitahidi sana angalau kugharamia chakula Na maradhi. Kwa hiyo nashukuru kwamba watu wengine katika mikoa mingine watakaojiandaa watakuwa wameiga au wataiga, kwa sababu ya kwamba mchezo huu hauna wafadhili. Kuna mtu kujikita na kuomba kwamba anahitaji kukutana na watu fulani fulani, kwa sababu mchezo wa kirafiki unahitaji uwe umejipanga vizuri. Na sasa nashukuru watu wa Mwanza wamejipanga vizuri, tukawa tumefika katika mazingira haya.